TANROADS kwamba mkoa wa Morogoro muuangalie tofauti. Mwanza nikitoka mpaka wa Simiyu kule Buchosa kule mpaka wa Simiyu mpaka nikifika Magu mjini kilomita 80 nishakuwa Mwanza town. Nikipiga kilomita 80 zingine nishagonga mpaka wa Mwanza yani hii watu nakwenda Musoma, nikitoka Mwanza kwenda Musoma Magu kilomita 80. Nikienda Kwimba pale katikati nikatokea Ngumalo kilomita 80. Nikienda na kwenda Shinyanga kilomita 100. Hala 180 nishatoka mkoa upande mmoja wa mkoa mpaka upande wa pili, na zote lami. Wao wanapiga maintenance. Mkoa wa Morogoro nikisema naanza mpaka wa Namtumbo kule nakuja Gairo kilomita 800. I swear to God. Sasa alafu tunakuwa considered hivi budget tunataka kufanana fanana. Wapi? Kwa hiyo hii tumekwenda nawaomba ndugu zangu hapo kwenye bajeti ya ujenzi mwaka huu tutafanya fujo, TAMISEMI TARURA tutafanya fujo, twende na malengo. Tukienda hivi tunapokwenda hatuwezi kufanikiwa, tutaonekana hatujafanya. Ndio maana nikasema tuna mambo kilomita mingi, lakini twende na malengo ili tuende na lugha ya kufikika, barabara ziweze kufikika, tutakwenda mbali. Kwa hiyo nakuomba hivi tunapokwenda kwenye kikao chenyewe ndio hiki cha kuamua, lakini tuamue barabara ambazo ni barabara za kimkakati. Hii ya Kikove absolute, na bahati nzuri tushaizungumza kwa sababu walipokuja watu wa TEMESA walikuja na watu wa kujitambulisha. Kivuko kile kimeambatana na ujenzi wa magati, na kwa maana hiyo lazima kiende na nani. Kwa ile priority. Mgeta Kilolo priority. Upbeat maintenance, serious maintenance ya Ulaya nani, hatuweki lami, lakini kama tunaweza tukasema tunapitika. Mwaka huu tumeshindwa kupitisha kamati ya bunge kutoka Mikumi kwenda, kuna vibarabara fulani 4, 5, 6 ambavyo labda tukipata hata bilioni 3, 4, 5 hapo kwa matengenezo ya changarawe na nini na kadhalika na nini, tunaweza tukafanya kitu kikubwa na mkoa ukaonekana umefunguka. Na kuombeni sana tuende na hilo. Kama unaona kwamba utaweka nani ya chuma utakata kuweka chuma chakavu, weka la mbao. Let's just do something. Na kuna element ya alama za barabarani tulikuwa tumesema tutalizungumza, tuweke adhabu kali. Yaani mtu kabisa anaweka alama, wote tunahangaika, alafu yeye anaenda kuchukua chuma chakavu. Lakini the fact kwamba ameendelea, ametindua, ameweka na mpunga, amefanya, nyinyi mnamwangalia tu. Na meneja wako wewe wa TANROADS naye anamwangalia tu kwa barabara ambayo ameitengeneza yeye, yeye ndio meneja wa TANROADS. Ilitakiwa yeye kwanza aende akaumia hapo, alafu sisi wengine ndio tutajua namna ya kuingia. Hii haiko sawa. Hii haiko sawa. I hope kwamba nitakapofika mimi tarehe 7 tunapokuja kwa ajili ya sherehe za nani, siku hiyo pale Ifakara mtatuambia kitu cha kubadilisha mawazo. Na tarehe 8 kama tutalazimika, naomba wenyewe muangalie namna ya kufanya kweli.
Utekelezaji miradi ya dharura, ujenzi wa madaraja. Labda hii niliseme moja moja. Ndani ya mkoa wa Morogoro kuna jumla ya madaraja 7 ambayo yapendekezwa kwa ajili ya utekelezaji wa dharura. Madaraja haya naomba niyataje. Kuna mradi wa ujenzi wa daraja la Doma. Hii ni barabara kuu ya Tanzam. Daraja lile lina mita 20. Mradi wa ujenzi daraja la Ngerengere mita 30.6 katika barabara ya Morogoro Dodoma. Kama mmeona kazi zilikuwa zimeanza. Mradi wa ujenzi wa daraja la Kihonda mita 30 katika barabara kuu ya Morogoro kwenda Dodoma, na mradi wa ujenzi wa madaraja ya Bwage mita 25 na Mjonga mita 80 katika barabara za Mzia, Turiani, Magole, Mvomero, Ndole, Kibati, Rusaba. Mradi wa ujenzi ya Chakwale mita 80 katika barabara ya mkoa ya Iyogwe Chakwale Ngiloli, na mradi wa ujenzi wa daraja la Nguyami mita 100 katika barabara hiyo hiyo ya Iyogwe Ngiloli. Utekelezaji wa madaraja haya kazi inaendelea. Changamoto moja ya changamoto Ambayo tunaipitia pamoja na uvamizi tulizonazo, naona zimekuwa kama za kujirudia, uharibifu, wizi, umwagaji wa takataka kwenye mitaro ambazo naona mwenyekiti alizizungumzia, kutembeza mifugo, ajali za barabarani. Lakini moja ya kitu kingine ambayo ni changamoto ni upatikanaji wa fedha kwa wakati, moja ambayo inarudisha nyuma progress au maendeleo ya miradi yetu.
Katika mwaka unaokuja tumetengewa bilioni 24.94, ambapo tutaweza kujenga kilomita 1646.2 kwa viwango mbalimbali ya changarawe pamoja na udongo, pamoja na kwa sasa kujenga kilomita 5.83 kwa kiwango cha lami. Utaziona hizi ni kidogo, lakini hali ya bajeti na kuhakikisha barabara zetu zinapitika, tumefanya hivi. Hizi bilioni 24 tungesema tujenge kwa lami, zingekuwa kwa mkoa mzima na kilomita 24, lakini tuna kilomita zaidi ya 6400. Kwa hiyo katika kuhakikisha barabara zetu zinapitika, ndio maana tukachagua kujenga kilomita 5.83. Na mwisho mwenyekiti, hii inadhihirisha mpango ambao tumeusema kuwa mkoa wetu wa Morogoro kwa hali uliyoiona ya kilomita 109 za lami kati ya zaidi ya kilomita 6400, kuja kukamilisha mpango wetu na kuhakikisha mkoa wa Morogoro unapitika kwa ule mpango tuliouleta, tunahitaji mabadiliko ya dharura ya haraka ambayo itakuwa na programu mbalimbali kwa mwaka mitano. Tulishauleta ule mpango ambao ulikuwa na gharama kidogo, na leo uzuri wajumbe wameuelezea wakiwemo waheshimiwa wabunge na pamoja na waheshimiwa wenye viti hawa, na imani sasa mtaamsha hamasa ya kuanza sasa utekelezaji wa barabara zetu katika viwango stahiki ya sasa, kuzijenga nyingine kwa kiwango cha zege kwa sasa kwenye maeneo ya milima na kuzijenga nyingine mijini hapa, kuzirekebisha ambazo zimeshajengwa kwa kiwango cha lami.